Tukimaliza uchaguzi, miaka minne yote vyombo vya habari na vyama vya siasa wala hawana uhusiano mkubwa sana. Ule mwaka wa mwisho ule mwaka wa mwisho wote wanakusanywa pale UNESCO sijui wapi, wanafundishwa sasa. Huko mnakokwenda huko, mwaka huu ndo mwaka wenyewe. Vyombo vya habari mnafanya hivi, nyie wana vyama vya siasa mnasimama hivi, kwa hiyo mkienda huko ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hapo ndo uhusiano wa vyombo vya habari na vyama vya siasa unanawiri. Lakini huku miaka minne yote hakusemwi kitu. Kazi kubwa inosemwa ni kuisema serikali tu. Na sasa hivi alhamdulillah, Balile nashukuru, angalau pakifanywa vizuri mnasema mama kaupiga mwingi, nasema pakifanywa vizuri mnasema pamefanywa vizuri. Ile imepungua ile. Kwa hiyo simamia vizuri vyombo vyako. Kwa hiyo mimi nisisitize kweli vyama vya siasa na vyombo vya habari tuwe na uhusiano wa karibu. Lakini vyombo vya habari uhusiano wenu isiwe mna interest kama alivyosema profesa kuelemea upande mmoja. Nyinyi mnatakiwa kuwa nana alignment, kati kati. Kati kati. Vyama vya siasa vimefanya vizuri, mnavisemea vizuri na mnavipa moyo. Serikali imefanya vizuri, mnaisema serikali vizuri, mnaipa moyo. Na tukikosoa ni hivyo hivyo, tukikosea mnakosoa vyama vya siasa na mnawaambia makosa yao, na sisi mnatukosoa, mnatuambia makosa yetu. Lakini miaka minne yote ni vyombo vya habari na serikali. Mwaka wa mwisho ndio vyombo vya habari na vyama vya siasa kwa madhumuni maalum. Tumesema tunaanza ukurasa mpya, si ndio? Tuanzeni upya. Balile na kutegemea, tuanzeni upya. Haya, kuboresha uhusiano na kupendekeza utaratibu mpya, mtatupendekezea. Nadhani Balile utakaa na baraza lako la wahariri muone katika marekebisho mnajirekebishaje na nyinyi, mnakwendaje na vyama vya siasa, mnakwendaje na serikali. Serikali tulishakaa na natarajia kuwaita tena hivi karibuni, tukae ndani ya mwaka mmoja tufanye assessment, mimi na nyinyi, na tunaendaje huko mbele. So far so good, lakini ni vizuri tufanye assessment, si ndio? Mnipige maswali yenu yale. Aya, hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.